Elmolo ni kabila ndogo zaidi kati ya makabila yote nchini Kenya. Kulingana na utafiti wa idara ya makavazi ya kitaifa ya Kenya, jamii hii ina idadi ya watu 300 na inaishi kaskazini mwa jimbo la Loyangalani, kusini mwa jimbo la Marsabit, mashariki mwa ziwa Turkana katika vijiji viwili vidogo. Mnamo mwaka wa 1933 idadi yao ilikuwa 84. Takwimu za hesabu ya watu ya mwaka 1973 zilionyesha kwamba idadi hiyo iliongezeka hadi 233. Baadaye waliongezeka hadi kufikia watu 400. Hata hivyo, kutokana na ukosefu wa matibabu, lishe bora, kuvamiwa pamoja na mabadiliko ya hali ya anga, idadi hiyo imepungua mno. Licha ya kuwepo kwa changamoto hizi, kabila hili limefaulu kudumisha itikadi zake za tangu jadi. Katika jamii ya Elmolo, wanawake tasa hufanyiwa maombi maalum kwenye mojawapo ya madhabahu haya yanayoitwa Gandhe. Mwanamke huyo hufanyiwa maombi hayo maalum kwenye Gandhe inayoitwa Orikagite.
Watu vijana wakioana na wanakaa kwa muda mrefu bila kupata watoto, wanaenda kwa hiyo jamii, kwa hiyo mkubwa ya gandi hiyo ama spiritual leader yao, na mama atapelekwa kwa hiyo gandi, wanapata kuna doll ambaye cup doll ni kitu ambaye mtu bado chonga walipata tu akiwa msichana na mvulana, iko katika mfuko na hawezi kuonekana. Kwa hivyo anapatia mama hold hivi kwa paji la mkuu, na mkubwa anatema mate, alafu mama kwa ile imani anaenda, na kwa bahati mzuri mara mingi wanafanikiwa kupata watoto. Kwa hivyo wakiomba Mungu, anasema patia Mungu, patia huyu mama ambaye amekaa sana mtoto mvulana, msichana, ili apate kushukuru wewe.
Furaha ya kumpokea mtoto aliyezaliwa haifichiki. Kina mama huimba nyimbo za kutoa shukrani kwa Mungu anayetoa uhai. Jamii hii hupata huduma nyingine za matibabu katika zahanati moja tu iliyojengwa na wamishonari karibu na vijiji vyao. Maji safi hapa ni adimu. Hata hivyo, serikali imepiga hatua ya kukarabati kisima hiki kusudi wenyeji wapate maji safi bila kuhitilafiana na utamaduni wao. Ukosefu wa asasi za kijamii na huduma mwafaka za matibabu ni mzigo mzito hasa kwa kina mama na watoto ambao hugandamizwa na wanaume wenye taasubi ya kiume. Mbali na maradhi, kadhalika jamii hii huvamiwa na makabila ya Merile yaliyojihami kutoka kusini mwa Ethiopia na kuwaua Elmolo wengi kiasi cha kuwasambaratisha. Isitoshe, utamaduni wao umemezwa na tamaduni za makabila mengine makubwa kuliko lao yanayowazunguka, makabila ya Turkana, Samburu na Pokot. Aidha, Elmolo wamekopa desturi kadhaa kutoka kwa makabila hayo na vilevile umagharibi kutoka kwa watalii wanaozuru hapa. Yote hayo ni tishio la kutoweka kwa Elmolo halisi duniani. Licha ya hayo, ziwa Turkana ndilo tegemeo la pekee kwa uchumi wa jamii hii. Sasa watu wanaoishi karibu na ziwa hili wamegeukia uvuvi na kuleta ushindani mkubwa. Hapa wamejenga ukumbi wa mikutano ambamo wazee wa vijiji hukutana na kujadili masuala ya jamii. Kadhalika, watalii wanapata fursa ya kununua bidhaa za kitamaduni za Elmolo na hivyo kukuza uchumi wa jamii mbali na kukidhi mahitaji ya kimsingi. Tuliwauliza baadhi ya watu kile wanachofahamu kuhusu kabila la Elmolo.
Hata sijawahi lisikia.
Elmolo hiyo sijaisikia hiyo, lakini mimi husikia kuna tribe inakaa huko karibu na Lake Victoria.
Naifahamu kuwa kabila iliyo na watu wachache.
Ni wadogo ama hawaonekani sana. Hata sijawahi ona mtu anasema yeye ni kutoka hiyo kabila.
Elmolo ni kabila ambao linapatikana katika sehemu ya Turkana na liko na uchache wa wakaaji wa huku.
Je, ni hatua gani mwafaka zinazopaswa kuchukuliwa kuhakikisha kwamba kabila hili halijaisha duniani?
Labda tu wapatie tu finances, wajaribu kwa encourage waache kufanya family planning, kitu kama tu hiyo tu.
Serikali na wanasema watu wazae watoto wawili, au kweli watakuwa wengi, wataisha. I hope sasa labda waambiwe wazae wengi.
Serikali inafaa waende huko waelimishwe na wawekwe katika Kenya wale watu wa kusaidiwa kwa hii miradi ya kusaidiwa.
Serikali imebuni sera za maendeleo ya sehemu kame, kutoa elimu bila malipo na kukabiliana na umaskini. Sera hizi zikifaulu, basi dhuluma za tangu jadi kwa makabila madogo kama haya zitakuwa zimeshughulikiwa kikamilifu na kuinua hali yao ya kimaisha. Simon Kigamba, QTV, makala ya asili na tamaduni.